Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moja ya vitu ambavyo watu wengi huwa wanateseka katika familia na kusumbuliwa na maradhi yasiyojulikana, na maradhi hayo inafikia wakati nyumba mzima wanakuwa wanaumwa. Kiufupi, maradhi yakishaanza kwa baba basi ni lazima yamkute mama, na akimkuta mama ni lazima yatawapata watoto, na kisha yapata watoto ni lazima pia atarudi kwa baba. Yaani hayo maradhi sio yenye kupona katika familia. Huwa familia nyingi huwa zinateseka kwa maradhi haya bila kujua sababu yoyote, na mara nyingi huwa wakienda hospitali wanaambiwa hawana jambo lolote ambalo linalowatatiza. Kwani Mtume anazungumziaje majambo kama haya? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza, ameweka taukid ya kwamba fululizeni sana kusoma Suratul Baqara katika majumba yetu. Ina maana kuna athari kubwa ambazo yani fil bait, katika majumba nyingi kunakuwa hazina kinga, na nyumba yoyote ambayo inakuwa haina kinga basi ni rahisi sheitani kuingia, na akishaingia basi kuleta athari nyingi sana. Moja ya dalili ni kuteseka familia na kusumbuliwa na watu homa juu ya homa. Lakini moja ya dalili ambazo mtu anakuwa nyumba yake kuna sheitani, yani dalili mojawapo kwamba sheitani yupo katika nyumba, katika dalili mojawapo ni kusikika kishindo juu ya paa, yani unasikia kishindo kizito, kitu kinadondoka chini pa. Ina maana ni moja ya dalili ya kuwepo katika nyumba hiyo kuwa kuna sheitani. Lakini dalili ya pili, kutembea vitu juu ya dari, kwamba ukilala basi unakuta vitu vinatembea, tena vitu vyenyewe vinakuwa ni vizito, kitu kinakuwa kizito na kinatembea katika juu ya dari. Lakini jambo la tatu, kusikika mwili unapoingia ndani, yani kwamba kusisimka mwili unapoingia ndani. Mwili ukishaingia ndani tu basi mwili husisimka kiasi ambacho mpaka wewe mwenyewe unahisi mwili wangu una jambo gani kwa kweli, mwili unasisimka msisimko mkali sana. Lakini jambo la nne, kusikika mlango unafunguka au kudondoka kitu, lakini ukienda kuangalia basi mlango unakuta umefungwa vile vile na hata huoni kilichodondoka. Ni miongoni mwa dalili mojawapo kuwa nyumba yako imeathirika na sheitani, yani sheitani yupo katika nyumba yako. Lakini dalili nyingineyo, kulia watoto wadogo usiku wa manane bila ya sababu yoyote. Yani unakuta mtoto analia kiasi ambacho ukimpa ziwa basi hakati kulia, hanyamazi kulia, yani kilio kinakuwa ni kikubwa sana mpaka wewe mwenyewe unashangaa. Moja ya dalili mojawapo kwamba katika nyumba yako imeathirika na sheitani. Na katika dalili ya mwisho ambayo siku ya leo tutafanya dalili ziwe basit au qalil, nyepesi au chache, basi huwa katika nyumba yako kupotea vitu vya thamani kama pesa na vitu vya thamani, tukisema labda nguo mpya zinapotea na kadhalika. Ni miongoni mwa dalili mojawapo kwamba nyumba yako imeathirika na sheitani. Je, ujitibie ni vipi baada ya kutokea hivyo? Kitu gani ufanye hivi vitu vipate kukuondoka, maradhi yaondoke, na ili nyumba yako uwe unaishi kwa amani na usalama? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana tuwe tunasoma Suratul Baqara katika nyumba zetu. Mtu yeyote ambaye atasoma Suratul Baqara katika nyumba, hamna kitu chochote ambacho kitakuwa kina uwezo wa kuingia katika nyumba yako, kitu kibaya. Wachawi hawatoingia, majini hayatoingia katika nyumba yako. Lakini jambo la pili ni kisomo cha ruqya maalum ambayo unasoma au wanasoma mashekhe watatu wasomaji wa ruqya, na watasomea maji, na yale maji uyamwage katika pembe. Yale maji unayamwaga katika pembe ambazo huwa mashaitani pamoja na wachawi wanatumia ni katika njia zao za kuingia katika nyumba yako. Ukishamwaga inakuwa tayari ushaziba milango ya sheitani pamoja na wachawi. Lakini pia jambo la kuongezea, Ili akishaingia katika nyumba yako, adui yoyote ambaye akishakuja katika nyumba yako anakuwa na nia ya kukudhuru na kukufanyia ubaya, basi jitahidi kusoma Alam Tara. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil. Moja ya siri ya sura hii huwa mtu yeyote akishaingia katika nyumba yako basi atakuwa na uwezo wa kukufanyia jambo lolote, na akijaribu kufanya kitu chochote basi kinamrudia mwenyewe. Angalia sura hii ilitokea muda gani? Angalia sura hii inaeleza kisa cha mfalme ambaye alikuwa na nia ya kwenda kubomoa Al-Kaaba, nyumba ya Allah tabaraka wa taala, lakini Allah tabaraka wa taala akaangamiza lile jeshi na akaleta jeshi lisilojulikana. Ina maana ukisoma katika nyumba yako, nyumba yako inakuwa na kinga ambayo watu au maadui wanakuwa wanashambuliwa na vitu ambavyo visivyoonekana. Mpenzi mtazamaji wa Nuuru TV, ili kuendelea kupata video zetu na faida kama hizi, usisahau kusubscribe, kubonyeza hiyo alama ya kengele ili kwa wa kwanza kupata video.